Mwanzo mimi nilisema kwamba kwa nini Engineer Hersi yeye kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, mbona hajawahi kusimama hata siku moja kuipongeza Simba? Yaani ule mashaka nafikiri kwamba ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote mkifuatilia katika interview zangu mtakuja kuona kwamba nilizungumza toka muda mrefu sana. Kwa nini Engineer Hersi kama ni Mtanzania, yule ni Mtanzania unajua. Watu wanashindwa kuelewa, ni Mtanzania. Lakini huyu Mtanzania yeye ndio mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Timu yake Tanzania moja wapo imeingia finali. Alitakiwa yeye auvue ule urais wa Yanga Afrika, akae katika uhusika wake. Yeye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Hatujaona hatua yoyote ile ya mwenyekiti ambaye ameifanya kama taifa lake Tanzania, amefanya kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Hatujaona. Engineer Hersi kila mechi yeye anaikwepa. Maana yake nini? Kwamba yeye anatung'onga kwa kisogo. Alichokifanya yeye kwamba anapuliza afu baadaye anatoka anasema kwamba mimi sipo. Kumbe yeye ndo amefanya mipango yote. Kwa taarifa tu kwamba tayari CAF wameenda jana kuangalia mechi ya nani hapa kwa Mkapa, wamesema uwanja uko tayari.
Na wanaendelea na ukaguzi.
Sijui umenielewa vizuri eh? Wasema uwanja uko, hii pitch iko tayari.
Walikuwa wanarekebisha hapa mwishoni kwa ajili ya kuelekea chani.
Kwa nini wasije kabla ya finali wakati sisi kwamba tunalalamika? Kwa nini wasije kabla ya finali?
Walikuja kukagua.
Wakasemaje?
Tatizo lilikuja hili moja. Pitch ilikuwa inatakiwa iondolewe kwa ajili ya kurekebisha mabomba. Ikawa imechelewa kutokana na tarehe ipo karibuni ya fainali. Na tatizo ni wakandarasi.
Lakini mimi nanukuu maneno ya msemaji wetu wa serikali Msigwa. Sawa, alienda pale, alivyoenda na timu yake akaenda kukagua, akasema kwamba pitch kwa pitch hii wakasema iko tayari kwa mechi yoyote kuchezwa katika pitch yetu.
Lakini tatizo likaja wapi?
Lakini msemaji wa kiserikali, lakini na pia kuna mwingine ambaye yupo katika idara, sawa, idara ya michezo, lakini kiongozi wa kiserikali alikuwa ndani ya pale pale, walifanya ukaguzi wake, wakasema tayari pitch iko vizuri, lakini wakasema tumeandika barua kwenda wapi? Kwenda CAF wiki tatu. Kwa nini barua? Alisema kwamba tuwaambie CAF watuletee wataalamu wao, sawa, waje kuangalia, lakini wao wataalamu hawajaja.
Walikuja na changamoto ikaja hali ya hewa, issue ya mvua. Tatizo hapo tunaweza tukavutana, lakini issue inakuja moja tu. Hali ya hewa ya kwetu inajulikana.
Kwani uwanja wa Zanzibar unafunga?
Issue sio kufunga kwa uwanja, issue ni eneo la kunyonya maji. Pale Taifa ni padogo, yani sehemu haitoshelezi.
Mvua wakati wanakuja kukagua na, yani na vyote clip zote ninazo, wakati wanakuja kukagua pale, ndugu mwandishi wa habari na Tanzania wote tunafahamu, wameonyesha na ile nakumbuka siku mvua ilinyesha kubwa sana. Wamefika pale mvua imeisha, wao wameingia. Wanafika wanakuta hawaoni maji. Maana yake nini? Kwamba tayari ile pichi imeshafikia vigezo kwamba maji yakifika maji yanatuama. Mwanzo walisema kwamba maji yanakaa, lakini pichi ikawa mbovu. Ni kweli tuliona mechi dhidi ya Al Masry, sawa, lakini baada ya pale ile pichi iko safi. Kwa nini kama maji hakuna, mvua kubwa imenyesha, mnasema tena hali ya hewa ipi ya joto?
Malaika, sawa, tusimame kwenye hapo. Kilichoangusha yenyewe ni kipi? Tufunge kwenye huu mjadala. Kilichoangusha ni uwanja, mashabiki wa upande wa pili au refa?
Hatua ya kwanza, firigisu ya uwanja kwa Mkapa ndiyo sehemu sahihi kwa Simba Sports Club. Hiyo lazima mwana Simba wote anajua hivyo. Yaani mwana Simba yote yule anajua hivyo. Na ataka nipinga ane comment. Yaani cha kwanza ambacho Simba kimetuangusha kabla ya refari ni uwanja. Tulikubali tu kwa sababu tutafanyaje, hakuna namna. Kwa Mkapa wanaingia watu 60,000 na kuendelea. Hicho ndio kigezo cha kwanza Simba Sports Club uwanja kwa Mkapa tunatumia vizuri. Kigezo cha pili ni kigezo cha kutufanyia hujuma. Sawa? Kutufanyia hujuma mechi kwenda amani. Kigezo cha tatu ni refari. Kigezo cha nne pale ambao ni hawa ndugu zetu nyuma mwiko. Kwa hiyo yani vigezo vyote, lakini kigezo cha tano Kumbe ni mpango ambao ulioandaliwa, sisi tulikuwa tujui. Tulikuwa tuko nyuma ya kapeti. Kwamba kumbe tunakuja kujua kumbe wale RS Berkane yule tajiri wao ndio makamu wa rais wa CAF.
Sawa. Tufunge kwenye hilo hapo. Kombe lishaenda nchini Morocco, RS Berkane. Tuje kwenye mechi ya kesho, Simba Sports Club dhidi ya Singida Big Stars, na mechi inayofuata ni tarehe 31, kombe la shirikisho tunasema hapa nchini Tanzania. Mechi hizi back to back mbili, Singida mechi ya kwanza hapa hapa nyumbani, Singida akiwa ugenini. Mechi ya pili mnamfuata Singida. Mkiangalia ratiba na kuelekea katika hiyo michezo, watu wengi wakisema kwamba Simba mechi hizo na kutokana na fatiki aliyotoka kuifanya kuna uwezekano akadondosha hata mchezo mmoja.
Wakiangalia katika nguvu kubwa Simba ambayo tumeitumia kwa ajili ya shirikisho na kuchukua kombe, na nikiangalia kimchezo ni kweli kwamba nguvu kubwa Simba tumetumia. Lakini bado wanashindwa kuelewa au kuja kuangalia kiundani zaidi kwamba bado Simba tulikuwa tuna uhitaji mkubwa mno wa kuchukua kombe msimu huu. Msimu wangu tulihitaji kuchukua makombe matatu. Kombe la kwanza limetutoka. Sawa. Kwa hiyo tumebakiza makombe mawili ambayo makombe hayo haiwezekani iwe mvua iwe jua, lazima tuchukue. Kwa hiyo yani iwe kwa kuonga, iwe kwa kufanyaje, kwa nunua marefari, iwe kupewa penalty, yani lazima Simba tupate matokeo katika hatua ya mchezo wa kesho. Najua mchezo wa kesho ni miongoni mwa michezo migumu sana, kwa sababu na pia Singida Black Stars na ni wazuri sana. Sio wabaya, wana wachezaji wazuri, lakini pia wana wafungaji wazuri, wana viungo wazuri. Kiuhalisia ni miongoni mwa timu mzuri. Tukizungumzia timu nne Tanzania mzuri, na pia Singida yupo. Kwa hiyo maana yake nini? Tunaenda kuona mchezo mzuri wa kesho, lakini ni mchezo ambao Simba tuna uhitaji kuliko hao Singida. Hilo swala lazima wafahamu. Yaani Simba tuna uhitaji wa mechi ya kesho kuliko wao Singida. Na tunajua mchezo wa kesho tunakuwa na ugumu zaidi moja tu, kwa sababu Singida ni tawi la Yanga Afrika. Kwa hiyo tutakuwa na hali mbaya kwa sababu hao nao pia wana maandishi yao wamesema hatuchezi ng'oo. Kwa hiyo hatuchezi ng'oo, hawa wanatuvizia sisi kwamba mchezo mmoja tuteleze tu kidogo tu, wao hapo wapate sehemu ya kufanyaje, ya kutuchapia, waandike mabango tunacheza. Sasa haya yote Simba tunayafahamu. Wao tunaomba mechi ya kesho, hata wakiungana Simba tunaenda kushinda pamoja. Wachezaji ambao wengi wametumia energy kubwa katika fainali, lakini tuna kila sababu ya kesho kushinda. Lakini kingine ningeomba kesho viongozi wangu wa Simba pamoja na kocha Fadlu, kuna sitofahamu katika mechi ya juzi ya fainali imetokea, ambaye ni kama Bling Bling ambaye ni kipa wetu nambari 1 pamoja na Ngoma ambaye ni kiungo wetu mahiri sana namba 6 yetu. Itokea sitofahamu, yani kidogo wapigane ngumi, lakini ile sitofahamu nimekuja kuiangalia mimi kama malaika wa Simba, nimeiona kwamba sitofahamu ambayo kwamba amesababisha sio Ngoma, amesababisha ni Kamala. Kamala nimeanza kuona kuna shida imeanza kutokea kwetu. Kamala sasa hivi hataki kuambiwa. Kamala hataki kuonywa. Kamala yeye sasa hivi amekuwa ni mkubwa kuliko wachezaji wote wa Simba Sports Club. Kwa sababu Ngoma alichoenda kumweleza ni kitu cha msingi mno, kwamba kwa nini umefanya tena tukio kama lile. Na lile tukio lilikuwa ni tukio baya, kwamba ule mpira aliopiga light kama ingelikuwa pale mbele pale angekuwa yule ndugu yake Kamala yule nani yule Kamala yule. Sawa, yule mrefu yule, ile ilikuwa ni goli, anatupia ile ilikuwa goli. Si mwanzo au angekuwa yule kombe yule beki wao captain, na ingekuwa ni goli. Maana yake nini? Kwamba Kamala kipa wetu akaenda kutusha misuli na Ngoma kuonyesha kwamba yeye hataki cha kuambiwa, ikatokea vurugu kubwa sana mpaka captain akaingilia kati. Ile mimi sijaipenda. Lakini sio sijaipenda, nimeanza kuona Kamala tayari kwamba yeye sasa hivi kwa pasi yake ni kubwa kuliko wachezaji wote wa Simba. Na hii sisi ndo tumempa kutokana na aina ya ubora wake ambayo anatuonyesha. Lakini Kamala anashindwa kufahamu, na clip akiona ajue, anashindwa kufahamu sisi Tanzania hatunaga subira. Tunakupa sifa pale unapotupa raha, ila ukitupa shida sisi hatuwezi kukataa. Mechi ya sita anafanya matukio kama yale yale. Mechi ya ligi ya ufunguzi wa ligi ya kwanza Na Yanga Africa. Kijili anajifunga ni uzembe wake yeye. Lakini mechi ya Fountain Gate hivyo hivyo. Lakini mechi ya Coast hivyo hivyo. Kuna mechi nyingine pia, yani mechi sita mpaka mechi ya sita anafanya matukio kama yale yale. Yale matukio hapaswi kufanya kipa mkubwa kama yule. Yale matukio anatakiwa afanye kipa mdogo ambaye bado stage yake haijakuwa. Kwa hiyo mimi niombe viongozi wa Simba, nimuombe Fadlu na benchi yake yote la ufundi, niombe sana kama la kesho tuna kila sababu ya kumwanzisha Ali Salim. Wallahi tena haya maneno mtakuja kuniamini siku moja. Simba tuna kila sababu kesho mechi kumwanzisha Ali Salim. Maana Ali Salim na pia miongoni mwa makipa wazuri sana katika klabu ya Simba Sports Club. Ili kwamba tuweze kumpumzisha yule Kamara kama alivyofanya tukio la mechi ya kwanza ufunguzi, na pia kocha Fadlu alimweka benchi mechi mbili kama nakumbuka. Sawa. Maana yake nini? Ninaamini pia kocha Fadlu na pia hata mechi ya kesho atamweka benchi na pia, ili mradi tuweze kupata matokeo, kwa sababu tayari pana shida. Na Kamara sasa hivi tayari ameshakuwa mkubwa. Ila natoa angalizo tu, Kamara kesho naomba asicheze.